Basi bado tuko na Mheshimiwa Ole Sankok apate kutueleza kuhusiana na changamoto ya gharama ya maisha. Karibu.
Asante sana. Unajua, wananchi kwa muda mrefu tumekuwa tukisaidia wakulima ili waweze kupandisha mazao yao, na kweli walimu, madaktari na wauguzi wamekuwa wakigoma ili mshahara yao ipande, lakini kuna kitu Wakenya wajaelewa ya kwamba hiyo unga ambao unasema iteremke pia ni mshahara ya mwingine, ni mshahara ya mkulima, na tunataka kuwasihi wananchi wa Kenya, civil servants, wauguzi, madaktari, walimu pia waungane na sisi ili tuweze kupandisha mshahara wa wakulima kwa kupandisha bei ya unga, kupandisha bei ya nyama, kupandisha bei ya viazi na kupandisha vyakula yote ambao tunatoa katika mashamba yetu. Hakuna haja ya wewe kugoma ili mshahara yako ipande na sisi tunaungana na wewe, lakini unafaa sufuria kichwa ili mshahara ya mwingine iteremke. Hii haiwezekani, na ndio sababu tunasema pia hakuna wakulima, hatuwezi uza mahindi chini ya 10,000 kwa gunia. Wewe unasema unga iteremke, unga ya nani iteremke? Nani? Kutoka mahindi ya nani? Wewe unajua hiyo mahindi nimeweka fertilizer? Wewe unajua hiyo mahindi nimeshughulikia ili ikuwe mahindi? Hiyo ndio mshahara yangu, na hakuna venye utasema mshahara yako ipande na yangu iteremke. Lakini serikali kama inaweza fanya adjustment na mambo ya ushuru ambayo inatozwa petroleum product ili tuweze kupunguza bei ya mafuta, hiyo ni sawa, lakini bei ya vyakula, hiyo ndio mshahara wa wakulima itapanda.
Na mheshimiwa, kuhusiana na gharama ya mambo na kuhusiana na mafuta, kidogo tunasikiza kwamba nchi jirani bei yake ni chini, hapa Kenya iko juu.
Mic testing, mic testing, mic testing. 1 2 1 2 1 2 1.
Maoni yako ni yapi?
Kigira taa aomonu aajo
Unajua Tanzania kama kuna ushuru aina fulani ambao labda haijalipishwa, lakini kumbuka pia pale Tanzania mshahara VAT yao ni 18%, mshahara ya VAT yetu ni 16%.
tenindip endaa tafadhali maape teema. Kigira aomonu aajo tenidip oltung'ani pookin endaa maape hema. Kama umemaliza chakula, tunaomba twende kwa hema. Tafadhali kwa heshima. Na tunaomba hii gate ifungwe kuanzia saa hii.
Kwa hivyo kwa ingine yao wako chini, kwa ingine sisi tuko chini.
Tunaomba tafadhali.
Kwa sababu tunataka kuomba hawa watu wa Citizen, tunataka kuomba hawa watu wa Citizen tafadhali, pia wakati ambao mnaenda kukombea bei ya vitu, msichukue ile ambayo ina massage ego yenyu, mchukue kila kitu, kwa sababu sisi kwa VAT tuko 16%, Tanzania iko 18%.
Tunaomba kama wewe sio mheshimiwa, tunaomba tafadhali twende nje. Tunataka kufanya securities peke yake.
Kwa mafuta labda wako juu na sisi kwa VAT tuko chini. Kwa hivyo yote tufanye comparison.
Okay. Asante sana mtazamaji na studio, na hayo ndio kauli kutoka mbunge huyu wa Afrika Mashariki kutoka kaunti ya Narok.